Ahmadullah ta'ala ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afwihi ba'da qudratihi, fakam rahima dha'fana wa satara aibana wa ghafara dhanbana wa aqalla atharatina, falillahi alhamdu fil akhirati wal ula, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil khalqillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida, ja'alana Allahu min atba'ihi wa hizbihi wa jundihi wa ahbabihi wa ansarihi almuflihina fi dunya wal akhirah. Amma ba'd, ayuha almushahiduna alakarim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Watukufu wa Islam, najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi yenu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha ibadallah, tumcheni Allah waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washkurullaha jalla wa ala ala ni'mati alislam, na tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya hii dini ya Kiislamu. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi tumezaliwa katika Uislamu na wengine wakapata hidayah kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ni neema kubwa ambayo sisi Waislamu tunataka tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atuambia inna dina indallahi alislam, hakika dini ambayo Mwenyezi Mungu peke yake anaikubali ni dini hii yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi tuko katika neema kubwa ambayo lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii ya kutujalia sisi ni Waislamu bila ya application wala bila ya matlub wala bila kumtaka Allah tufanye kwa Waislamu. Kwa hivyo ni neema kubwa ambayo sisi watukufu wa Islam twafaa tuishukuru bila ya kikomo. Na pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min khairi ummatin ukhrijat linnas. Na tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tukufu wa Islam kutujalia sisi ni katika umma bora, umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambalo Mwenyezi Mungu kalisifu katika Qur'an kwa umma hili hakuna umma bora katika umma misabika isipokuwa umma wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni neema ambayo pia takushukuriwa. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kwanza ni Waislamu, alafu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo katuneemesha, walakin neema kubwa ambayo sisi hatufai kughafilika nayo ni neema ya kutujalia katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tutakwenda kuchambua mada ambayo ni maudhu muhimu katika maisha yetu, ama ni mada muhimu katika maisha yetu ambayo ni kalimatu taqwa. Ni neno hili la taqwa, ambayo neno hili ni kalimatun mashhuratun baina nnas, ni kalima ama ni neno ambalo limezagaa ama limeenea katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, watukufu wa Islam, neno la taqwa, kuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo limeenea, twalisikia katika idhaat, katika fadhaiyat, twalisikia katika maredio, twalisikia katika matelevisheni, twalisikia katika mamimbar, twalisikia katika halaka za ilmia, kuwa kila wakati twaambiwa ittaqillah, ittaqillah, taqwa Allah, tumcheni Allah, tuweni wachaji Mungu. Sasa limadha taqwa? Kwa sababu gani sisi tuzungumze maudhu kama hii watukufu wa Islam ya taqwa? Taqwa ambayo kila mmoja wetu tunaisikia, tunaijua. Limadha taqwa? Kuna nini basi katika hii taqwa watukufu wa Islam mpaka sisi leo tufahamishane kwa undani kuhusu taqwa? Limadha taqwa? Lianna taqwa hiya wasiyatullah, kwa sababu hii taqwa, huku mcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala lilawalina wal akhirin. Kwa ni wasia wa Allah Subhanahu. Allah katuumba sisi, na Allah alipotuumba hakutuacha hivi suda bure bure. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim anatuhusia sisi ummati Muhammad na kwa waumini, kwa Waislamu kwa ujumla, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wasia wa Allah juu yetu sisi waumini, na kila wasia unapotaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatafuta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni jambo la muhimu ambalo sisi lazima tulizingatie, kwa sababu Allah anatujua sisi zaidi kuliko sisi tunavyojua nafsi zetu.
Kwa hivyo Allah tuambia, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Allah tuambia na tuhusie sisi Waislamu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Kwa Allah tuambia walaqad wasaina, hakika tumewahusia alladhina utul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, umami sabiqa, Banu Israil, umma wote mtume waliokuja, Mwenyezi Mungu atuambia huwa si ambao nawapa nyinyi ummati Muhammad katika Qur'ani yenu, walaqad wasaina, niliwahusia waliokuwa nyuma yenu pia, min qablikum wa iyyakum, kuwa nimehusia wao na nyinyi ummati Muhammad. Basi ya Allah, mwetuhusia nini sisi ummati Muhammad? Anittaqullah, kwa mumche, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, muniche mimi Mwenyezi Mungu, anittaqullah. Hivyo kuna umuhimu mkubwa tukufu wa Islam. Sisi tuzungumzie swali kama hili bidika, tulizungumzie kwa undani, ala basiratin, juu ya ilmu, juu ya fahmu. Kwa nini Mwenyezi Mungu yatlub minna, Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuwe miongoni mwa almuttaqin. Kwa hivyo lazima sisi watukufu wa Islam tuzungumzie swala kama hili kwa elimu, ili tufahamu kwa Mwenyezi Mungu anataka nini sisi kwa tumche, na tukizungumzia kwa ilmu, ala basira, ala fahmin, basi tutamcha Mwenyezi Mungu kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala kama anavyotaka yeye na kama anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalus salatu wat taslim. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ni wasiyatun min Allah, kuwa ni wasia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka sisi tumche. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, ay iyyakum ummata Muhammad, anittaqullaha jalla wa ala. Mwenyezi Mungu hakukomea hapo, Mwenyezi Mungu kaendelea. Mwenyezi Mungu takwa kama hii akahusia vile vile linnasi ajma'in, akahusia watu wote kuwa wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'anul Karim, ya ayuha nnasu ittaqu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Mwenyezi Mungu atuambia ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu na kabila tofauti tofauti na continent tofauti tofauti mnazotokea nyinyi wanadamu, enyi watu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii watukufu wa Islam tunaisikia kila mara katika aqdul zawaj, aqdun nikah, kila mara tunaisikia aya kama hii. Lakini muradi wa aya kama hii ni nini watukufu wa Islam? Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, akaomba nyinyi wanawake na wanaume. Mwenyezi Mungu anasemaje mwisho? Tasaaluna bihi wal arham. Mwenyezi Mungu atawauliza nyinyi Waislamu, atawauliza nyinyi watu, ayuha nnas, bihi ay attaqwa wal arham, na kizazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katuhusia sisi ummati Muhammad, kahusia pia watu wote kwa ujumla, ayuha nnas, kuhusu hili jambo la takwa. Kwa hiyo lina umuhimu fi ghayati al-ahammiya kwa sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hakukomea hapo watukufu wa Islam. Mwenyezi Mungu kaendelea. Basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amara biha almu'minina khasatan. Mwenyezi Mungu baada ya ku umma Muhammad, ummati Muhammad, na Mwenyezi Mungu baada ya kuhusia watu kwa ujumla kama tulivyoona katika aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu kaendelea hasa special kwa waumini wa Islam. Mwenyezi Mungu kasemaje katika Qur'an mtukufu Muislam kuhusu hii takwa? Anatuhusia bado Allah Subhanahu wa Ta'ala kuangalia vipi una muhimu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi ninyi mlioamini, Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu baada ya kuanzia umma misabika wa ummata Muhammad, kashuka Mwenyezi Mungu ala nasi ajma'in, watu wote kwa ujumla. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala akashuka azza wa jalla ala almu'minina khasatan, kuhusia waumini kwa ujumla, akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa enyi mlioamini, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi, mumcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha. Wala tamutunna, na musife enyi waumini, illa wa antum muslimun, musife ila kuwa nyinyi mumekufa katika mila ya Kiislam, mumekufa katika dini ya Kiislam. Kwa hivyo hii ni dalili kuwa khaba wa khasira, amekhasirika mno yule mtu ambaye watukufu wa Islam atakufa katika dini ambayo si ya Kiislam. Kwa hivyo alhamdulillah kwa sisi na Waislamu, na tunaomba Allah Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atujalie husnul khatima indal maut, atujalie kwa sisi tufe katika milatul Islam, mila ya Kiislam, dini ya Kiislam, watukufu wa Islam. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ittaqullaha haqqa tuqatihi, mumche Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha. Kaifa nattaqillaha jalla wa ala haqqa tuqatihi, vipi sisi watukufu wa Islam tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha? Je, sisi hatumchi Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha? Kwani kaifa nattaqillaha haqqa tuqatihi, vipi sisi watukufu wa Islam tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi? Ilikuwa yatosha watukufu wa Islam Mwenyezi Mungu kukomea aliposema ya alladhina amanu taqullah, bas ittaqillah yakfi, walakin Allah subhanahu wa ta'ala istamarra, akaendelea Allah jalla wa ala akasema ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Kwani kuna kumcha Allah hivi hivi na kuna kumcha Allah haqqa tuqatihi? Naam, kuna kumcha Allah na kuna kumcha Allah jalla wa ala haqqa tuqatihi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipofasiri aya hii anatueleza vipi sisi Waislam tutamcha Allah jalla wa ala haqqa tuqati. Anasema maana ya haqqu taqwa kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema anafasiri sisi, anatufasiria waumini kuwa ma maana haqqu taqwa, nini maana ya kumcha Allah haqqa tuqatihi? Anasema haqqu taqwa, haki ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, an yutaa fala yu'sa. Watukufu wa Islam, tuna kama mapumziko kidogo, tutakuja kuendelea kuangalia ma maana haqqu taqwa. Naam.